Na mtazamaji wa Global TV, leo Global TV imefika katika eneo la mahakama ya mkoa wa Manyara ambako inatolewa hukumu ya kesi iliyokuwa inamkabili mwendesha mashtaka mkuu wa serikali mkoa wa Manyara Mutalemwa Kishenyi baada ya kutuhumiwa kwamba amepokea rushwa ya shilingi milioni 5 kutoka kwa aliyekuwa mkurugenzi mwenza wa kampuni ya Mati Super Brands Limited Bwana Gasper Mlay.
Naitwa Wakili Tadei Lista. Leo tulikuwa tunapokea hukumu ya mahakama kwenye kesi inayomhusu aliyekuwa au ambaye ni mwendesha mashtaka Mutalemwa Kishenyi, ambaye kama nafahamu kwamba alifikishwa mahakamani kwa makosa ya kutuhumiwa masuala ya rushwa na hususan swala la kupokea rushwa ya kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwa wakurugenzi wa kampuni ya Mati Super Brand. Kesi imeendeshwa na uzuri, mahakama iliamua, iliteua hakimu mwingine kabisa kutoka nje ya mkoa wa Manyara, kwa maana ya kanda ya kati, hakimu wa mahakama, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Singida, Mheshimiwa Massawe. Tumeendesha kesi kwa wiki mbili mfululizo na leo mahakama imetoa hukumu. Na katika hukumu ambayo mmeisikia, upande wa mashtaka walikuwa na mashahidi kama watano na vielezo kama sita, wakati upande wa utetezi ulikuwa na mashahidi wawili na vielezo kama 9. Lakini mwisho wa siku mahakama imefika mahali pa kuona kwamba hizo tuhuma ambazo zilikuwepo na hayo mashtaka ambayo yalikuwa mahakamani, mwisho wa siku yameshindwa kuthibitishwa na upande wa mashtaka kwamba ni kweli. Na mwisho wa siku mahakama ikaamua kumwachia huru mteja wangu dhidi ya mashtaka ambayo alishtakiwa nayo. Mimi nilipokea kwa furaha kwa sababu ya kuwepo mimi kama wakili wa mshtakiwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunamtetea dhidi ya mashtaka ambayo yalikuwa yanamkabili. Kwa hiyo jukumu letu lilikuwa ni kuonyesha kwamba toka siku ya kwanza tulikuwa tunaamini mteja wangu kwamba haya mashtaka hayakuwa sahihi, hayakuwa na ukweli. Kwa hiyo ilikuwa sisi ni kuonyesha na kupambana kwenye kesi kuonyesha kwamba hiki jambo sio kweli, na ndicho kilichotokea. Unajua kesi tuhuma ni jambo moja, lakini kuthibitisha kwa tuhuma ni jambo jingine, ni swala la ushahidi. So ushahidi ulioletwa kwa mashahidi waliokuja na vielezo vilivyotolewa karibu 6, mahakama baada ya kuvipitia na kupitia utetezi wetu na vielezo vilivyotoa, uje kugundua kwamba kilichoelezwa na mtoa taarifa ambaye ni Gasper Mlay kwamba waliombwa rushwa na baadaye akatoa rushwa kama mkurugenzi sio cha kweli. Kwa mwisho wa siku mahakama kupitia kwa ushahidi ambao uko mahakamani imeonekana kwamba hizo tuhuma na uthibitisho uliokuwepo hautoshelezi kuanza kuwa kutosha kufika mahali ambapo pa kumtia hatiani mteja wangu. Na mwisho wa siku mahakama imemwachia huru baada ya kuona kwamba mambo hayo yaliyosemwa hayakuwa hivyo. Kwa sisi tunapokea kwa furaha kwa sababu sasa mteja wangu anaweza akachukua haki zake zingine, kwa sababu alikuwa ni mwajiriwa wa serikali na alikuwa ni kama alikuwa amesimamishwa kazi. Hayo mengine ataendelea kwa utaratibu wake mwingine, kwa sababu kwa sasa tunapoongea alikuwa ni kama amepumzika kazini. Kwa hiyo taratibu zingine zitaendelea baada ya kupata hiyo nakala ya hukumu, kwa sababu kile ambacho alitumiwa nacho kimeonekana kwamba sio kweli mahakamani. Kesi siku zote sio ya wakili, kesi siku zote ni ya mteja. Athari alizopata mteja wangu hazipo, hazipingiki. Kwenye kesi kuna mtoa taarifa, mtu ambaye amefanya mteja wangu afikishwe mahakamani, yupo na anafahamika. Na kwa mujibu wa sheria ziko taratibu pale ambapo mteja ataisha mpata madhara kwa mashtaka ya uongo kutoka mtu fulani, anaweza kuchukua hatua zingine. Sasa swala la hatua ya kuchukua ni swala la mteja baada ya kujiridhisha kwamba baada ya haya yote madhara ipi ameyapata na anataka kuchukua hatua gani. Kwa hiyo ni swala yeye kuamua. Mimi nitamshauri kama wakili wake kwenye kile anachofikiria kufanya kifanyeje na kwa taratibu gani. Hilo ni jukumu la yeye mwenyewe.
Endelea kufurahia vipindi vyetu bomba na ngoma kali popote ulipo duniani. Pakua app yetu ya 255 Global Radio kupitia simu yako ya mkononi. Kama unatumia simu janja, yani smartphone aina ya Android, ingia Play Store, na kwa mtumiaji wa iOS, ingia App Store. Tafuta 255 Global Radio. Pakua app yetu na uendelee kufurahia maudhui bomba, muziki mzuri na taarifa mbalimbali zilizohaririwa na wachambuzi na watangazaji wenye umahiri mkubwa. Plus 255 Global Radio, washa data, dunia iko kiganjani.